Mfanyabiashara na mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Mohammed Dewji leo ametangaza rasmi kung'atuka katika nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa bodi. Mo amesema hayo, amefikia uamuzi huo kutokana na kuongoza klabu ya Simba kama mwenyekiti wa bodi kwa takriban miaka 4, lakini kilichomfanya afikie uamuzi huo ni kutokana na kuwa busy na majukumu mengine ambayo amemfanya mara nyingi kutokuwepo nchini. Hivyo ameamua kujiuzuru na nafasi yake itachukuliwa na makamu wake Salim Abdalla Try Again, ndio atachukua nafasi ile ambayo alikuwa ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mo amesema maamuzi hayo yasitafsirike vibaya kwa sababu ameamua hivyo kwa maslahi mapana ya Simba, ambayo Simba inahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye muda wote atakuwepo nchini na yeye ataendelea kuwa mwekezaji wa Simba Sports, lakini pia ni mwana Simba, lakini si kwamba ameondoka Simba, ila nafasi yake tu ya mwenyekiti wa bodi ndio ameiachia na sasa itakuwa inashikiliwa na Salim Abdalla Muhene maarufu kama Try Again. Mo Dewji amesema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti video na kuwashukuru wana Simba, ikiwa ni siku moja baada ya Simba kutoka sare ya bila bila dhidi ya Biashara United kule Musoma. Hii ni TV Sports Update, mimi naitwa Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin Tizadei.
Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Naomba kutoa taarifa kwa wanasimba wote na washabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba. Mmetuunga mkono kwenye miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka 4. Kwenye hizi miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, ni mwanahisa kwenye Simba, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdalla Mohen, Try Again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdalla Mohene Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba, huko nyuma ameshawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana kushirikiana kuijenga Simba kwenye miaka 4 hizi. Kwa hivyo namtakia kila laheri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au mwongozo wangu, mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Salim na nimtakie kila laheri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hivyo tulifanya huo mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na ni maisha unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim Asanteni sana wana Simba. Simba nguvu moja.